Bwana Yesu asifiwe. Kwa Jennifer Leonard, leo ni siku njema, tuko mahali hapa katika mkesha mkubwa ambao umeandaliwa na kanisa la Pentekoste Motomoto Church chini ya Askofu Eliasafi Mathayo. Imeandaliwa na idara ya vijana chini ya ambaye anaongoza idara ya vijana inaitwa Mr. Tilo Kea. Tuko na mgeni wetu mahali hapa. Mgeni wetu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Immaculata Esau.
Immaculata Esau. Unatokea wapi?
Natoka Muungano
Muungano. Katika huduma hii ya Pentekoste Motomoto Muungano, wewe unatumika kama nani?
kama mama mchungaji.
Mama mchungaji, cheo kikubwa sana hicho. Mama mchungaji, tunaomba utuambie wewe kama mama mchungaji kiujumla na baba mchungaji wako, unasimamaje na mume wako katika hii huduma kuhakikisha mnaendelea kusonga mbele?
Nasimama kimaombi na muombea mume wangu ili injili isonge mbele, tuzidi kumwombea na Mungu atatubariki.
Na Mungu atatubariki. Wapo ambao wamama wapo majumbani ambao wamelala, labda tegemea nini wajifunze kutoka kwa ambapo wewe mama uko mahali hapa kwenye mkesha wa Tufahamiane.
Na nawatangazia neno la Mungu ili wapate kusikia. Wakishasikia neno la Mungu likisha wagusa watapona. Kama kuna magonjwa watafunguliwa, kama kuna mahitaji mbalimbali watapona kupitia neno la Mungu.
Neno la Mungu, mama mchungaji, tuambie neno la Mungu. Hebu tuambie, mara ya mwisho wewe kusoma Biblia mama mchungaji ilikuwa lini?
Kila siku, yani kila siku nasoma neno la Mungu.
Unawaambia nini wamama ambao hawakisoma
Watapata mafanikio makubwa sana.
kama nini mfano?
Kama kwenye ndoa, ndoa itakuwa na amani. Kama kwenye watoto shuleni, watoto watapata elimu, yani vitu mbalimbali tu watafunguliwa.
Asante mama mchungaji. Mimi nina swali mama mchungaji, kama mtu sasa ambaye anakutazama mahali hapa hajui kanisa lenu liko mahali gani, unaweza kumuelekeza?
Naweza kumwelekeza.
Tupe direction, unapatikana wapi, yani njia yake mahali katika huduma yako.
Akija pale kwenye mabajaji pale, akishashuka bajaji ataona bango. Akishafika pale kwenye bango atatembea kidogo, ataona tena bango nyingine itamwelekeza mpaka kufika kwenye kanisani kwetu.
Asante sana wageni wako ambao wamefika mahali hapa, tunajua wewe mchungaji wa hapa, umejipangaje kuwapokea wageni wako?
Nawapokea kwa vishangwe na vigelegele. Nawapokea kwa nguvu ya Mungu. Na pia nawakaribisha karibu sana ili tuendelee na injili yetu isonge mbele.
Asante sana mama mchungaji.
Amina.
Amina. Tayari. Nenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa tunapokea wageni wako, wageni fika mahali hapa katika mkesha wetu ambao umeandaliwa chini ya Askofu Eliasafi Mathayo. Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu, niko na mgeni wangu mahali hapa. Tunaweza kuona jinsi gani sio tu vijana walioandaa mkesha wanaweza kufika hapa, bali hata wamama wanafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Esther Samson.
Esther Samson.
Ndio.
Unatokea wapi?
Lazaba, Bagamoyo.
Lazaba. Unasali kanisa gani?
PMC Motomoto.
Mchungaji wako nani?
Enoki.
Enoki. Katika mkesha mkubwa wa Tufahamiane, umejipangaje au umejipanga kupokea nini?
Siku ya leo nimejipanga. Kwanza kabisa nimefurahi kufika mahali hapa ambapo tumeweza kusanyika kama mkesha wa vijana, na mimi nikasema ni vyema nije ili kwa ajili ya kuweza kupokea neno la Mungu. Amina.
Unaweza kutupa mkesha nini, yani tunakesha?
Mkesha naamini tunakesha kwa ajili ya kuendelea kumuomba Mungu wetu na kuendelea kumtukuza Mungu wetu zaidi na zaidi, na kuendelea kuhamasisha hata watu wengine ambao hawajaweza kupata neema hii ili waendelee kuipata zaidi.
Ambao wale wamama wako majumbani hawajui wafanye nini, hawajapata neema ya wokovu, unawaambia nini?
Na washauri waweze Kubadilisha maisha yao waweze kufuata njia hii ambayo tumeamua kuifuata sisi. Naamini watapata mambo mengi sana ambayo ni mazuri zaidi.
Asante sana, tunakaribisha sana katika kipindi chetu.
Amina, barikiwe pia.
Amina, asante sana. Tunaendelea kuona wageni wetu mahali hapa wanaingia, wageni wakubwa sana, watu wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama, habari ya uzima?
Nzuri. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Samson Zingie, nimetokea Bagamoyo Razaba, chini ya mchungaji Enoch Edward.
Bagamoyo. Enoch Edward. Tunakuona baba huko mahali hapa katika mkesha mkubwa sana wa vijana, watu mjue, tufahamiane. Unaweza ukatuambia wewe umetoka Lazaba kufika mahali hapa, umeuandaaje moyo wako?
Kwa kweli kwanza ninamshukuru Mungu, lakini pia ninajisikia furaha kubwa sana kwa sababu unapokuja kwenye mkesha kama huu wa vijana wa jimbo lazima uwe umeandaa moyo kweli kweli, kwa sababu kuna kitu nakuja kupokea.
Kitu gani ambacho kabisa umetoka unasema kabisa leo naenda kwenye mkesha nitapokea kitu fulani?
Kwanza ni vitu vingi. Kwanza namba moja ni sehemu ambayo nilikuwa sijafika, kuna kitu najifunza. Kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ninaona faraja kwa sana kuja kukutana na vijana wenzangu ambao nilikuwa sifahamiana nao, wanaotoka Oro, wanaotoka na wengine wanatoka sehemu mbalimbali, yani tuseme kwamba Vikawe, Sanzale, ninakuja kukutana nao leo kama vijana ili tuweze kuuwasha huu moto wa Yesu.
Moto wa Yesu. Naomba nikuulize swali, umeoa?
Nimeolewa. Hata huyo ambaye alikuwa nazungumza naye ndo mke wangu.
Ambaye nilikuwa nazungumza naye sasa hivi. Unasimamaje wewe kama baba katika familia kuhakikisha familia yako inaendelea kuliishi neno?
Kwanza namshukuru Mungu kama baba nasimama imara, kwa sababu kwanza unaona mimi siko peke yangu. Unaona nimekuja baba na familia, kwa maana ninachoamini mimi na familia na maana ndio maana tumeacha mji tumekuja kutumikia Mungu, kwa sababu kama baba nimesimama kwenye familia, ndio maana ninapoenda natamani na familia ifike.
Unawaambia nini Watanzania ambao familia zao labda zimepotea, familia zao zinateswa na magonjwa na mateso mbalimbali? Unawaambia nini kama wao familia wafanye nini? Kwa sababu tunaona wewe umeambia familia yako unahakikisha inasimama na kuishi na neno.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 unaona wakati Yesu ameenda Yakobo alikuta mama mmoja ambaye alikuwa anaumwa miaka mingi. Kwa unachoweza kuambia ni kwamba pekee sehemu ambako ni pa makimbilio ni kwa Yesu, kwa sababu mimi na familia yangu tumeambatana kwa sababu tunaamini kuna kitu ambacho kabla tujamkubali huyu Yesu hakikufanyika. Lakini baada ya kuwa tumemkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ndio maana unaona hata familia yenyewe inakuwa na kiu ya kumfuata Baba, kwa sababu Baba amesimama na Mungu. Kwa hiyo niwaambie kwamba Tanzania wanaonisikiliza, kwa kweli maisha bila Yesu ni kazi ya bure. Vijana wenzangu wananiona, ni kwamba niwaambie tu kwamba wapo embu, haya sio maisha ya kujaribu. Waje moja kwa moja kwa Yesu. Yesu anatenda miujiza. Mimi sikuwa hivi leo, lakini naona niko katika utukufu wa Mungu.
Mara ya mwisho baba kusoma neno ilikuwa lini?
Mara nyingi sana mimi hata jana nimesoma neno, hata leo nimesoma neno, hata nilipofika hapa nimesoma neno, kwa sababu bila kusoma neno la Mungu manake hakuna kitu chochote, kwa sababu neno mimi ndo nilifanya kama chakula cha kiroho.
Asante sana, Mungu akubariki.
Barikiwa sana.
Amina. Tunaendelea kupokea wageni wetu mahali hapa, wanaendelea kuja. Tunaona mkesha unavyozidi kupamba moto mahali hapa, mkesha wa Tufahamiane. Yupo mgeni wetu, mama yetu mzuri kabisa, yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dines Enoch, nimetokea Lazaba.
Mchungaji wako anaitwa nani?
Naitwa Enoch Edward Hosea Mtamya.
Enoki Hosea Mtamya. Katika mkesha huu Tufahamiane, kama wewe mama umeacha kitanda, umeacha kila kitu nyumbani, unaamini utapokea nini?
Kwa kweli kipo kitu ambacho nitapokea za nasimliwa jamaa, kesha ya vijana Pentekoste motomoto ni mizuri, kwa hiyo hudhuria uone. Kwa hiyo leo nimekuja kuhudhuria nionee mimi mwenyewe kwa macho, nisishuhudiwe.
Unaamini katika hicho ambacho ulikuwa unasimuliwa moto utawasha mahali hapa siku ya leo?
Naamini itakuwa zaidi.
Aidi, tuambie unawaambia nini wanaokutazama ambao hawajafika katika mkesha huu?
Kwa kweli kama wana muda wafike.
Amina, Mungu akubariki.
Amina.
Asante, tumeona mgeni wetu amesema pia mkesha wa vijana pamba moto, na yeye amekuja kuona. Wewe ambaye upo nyumbani, njoo uone kama mama huyu alivyokuja kuona. Utapokea uponyaji wa wale watapokea uponyaji wale ambao hawatembea. Mgeni wetu mwingine yuko hapa, mama yetu mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Jonathan Kennedy John tokea Lazaba.
Unatokea wapi? Lazaba. Tunakukaribisha sana katika mkesha huu wa vijana ambao wameandaa mkesha wa Tufahamiane. Unatarajia mambo gani ambao utakutana nao katika mkesha huu?
Natarajia mambo mengi kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nasi na tutapata mambo mengi kutoka kwa watumishi ambao wameandaa mkesha huu. Amina.
Amina, labda wakati ambao ulijijengea picha gani kabla hujafika mahali hapa kwamba mkesha utakuwa wa aina gani?
Mkesha huu niliona una thamani sana, utakuwa mzuri kwa sababu kile ambacho umepanga na Mungu anasema mtakuwa pamoja naye. Kwa hiyo Mungu atakuwa pamoja na sisi katika mkesha huu. Amina.
Wageni ambao wapo nyumbani labda hawajafika katika mkesha huu, una cha kuambia?
Cha kuambia ni kwamba hata wabajafika katika mkesha huu, lakini hata mkesha mwingine utakaoandaliwa wajitahidi kufika, maana kwenye mkesha kuna mambo mengi ambayo unaweza kupokea.
Mama, wewe umeolewa?
Nimeolewa.
Labda tunajua wanawake ambao wameolewa wapo majukumu. Wewe kama mama unasimamaje kuhakikisha familia yako inaendelea kuishi neno na kuendelea kutembea katika wokovu?
Mimi nasimamia kama mama, maana mama tumepewa majukumu tulee watoto, na wanasema kwamba mtoto akiwa mjinga, akiwa mpumbavu ni kwa mama yake. Kwa hiyo mimi nasimama kama mama mwenye familia kwa ajili ya kulea familia ili uweze kujua Mungu na kuweza kusonga mbele kiroho hata kimwili.
Unaweza kunisaidia kwa nini Biblia imesema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamake?
Kwa sababu muda wote mtoto anakaa na mama. Ndio maana imesema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Amina. Endelea kupokea wageni mahali hapa. Mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia, usichoke, kuwa mvumilivu. Kwanza moto ndo unapamba mahali hapa. Tunakukaribisha sana. Yupo kijana mzuri anakuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naomi Lazaro, PMC Vikawe.
Unatokea wapi? PMC Vikawe. Unaona vijana wapo wengi ambao wamepotea kwenye mambo mengi, vijana wa kike yasiyofaa, lakini wewe umeacha kila kitu na kuja mahali hapa. Hebu tuambie faida ya kijana kama wewe kuja kukesha.
Faida ipo. Faida ya kwanza, tunajiandaa vizuri katika kumpokea Bwana Yesu, maana alisema kwamba tukeshe, maana hatujui siku wala saa.
Najua wewe ni kijana na unakutana, naomba nikuulize swali. Wewe mara ya mwisho kufanya mapenzi ilikuwa lini?
Sikumbuki.
Ukumbuki? Kwamba yani ukumbuki kwa sababu gani?
Kwa sababu ni vitu ambavyo ni vichukizo mbele za Mungu. Yeah.
Chukizo kwa Mungu. Kama wewe ambao kijana unasema ukumbuki labda ulifanya mapenzi lini, unawaambia nini watu ambao wanafanya mapenzi labda wanafanya uasherati, vijana kama mabinti au vijana wa kiume, unawaambia nini?
Yes sir. Yes. Yes, yes, yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nawashauri kwamba waachane na hivyo vitu kwa sababu ni machukizo mbele za Mungu na havifai.
Mkutano. Mahali ulipo sogea. Sogea, tunaenda kuanza ibada yetu ya mkesha.
Asante sana kwa muda wako.
Amina.
Amina.
Wewe unayesikia sauti hii, kama uko mbali, hebu changamsha mguu usogee, tunaenda kuanza ibada hii ya mkesha.
Tuko mahali hapa, unaweza kuona moto jinsi unawaka. Tunaendelea, tunamuona Mungu mahali hapa anaendelea kutenda mambo makubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mkesha unaanza na kukaribisha wewe ambao uko mbali, karibu sana.
Haleluya. Sogeeni ili tuanze kuanza ibada yetu.